Dose. Yes, mtazamaji wa Bonatv, karibu kwenye Dose ya Bonatv. Mimi naitwa Sale Bona. Tunapiga story na watu wengi ambao wanatuelimisha, wanatuburudisha, lakini pia tunafahamu mambo mengi kuhusiana na wao. Hii ni muhimu sana kwa wanawake, wakipata muda wa kuisikiliza basi watakuwa kwa namna moja ama nyingine wameondoka na kitu kizuri sana. Kwa ufupi tu labda nikurahisishie, niko na mke wa Masoud Kipanya. Inawezekana uko unajiuliza huyu wangapi, maana kichwa chako kinajiuliza si ana wengi. Basi tutafahamu mengi kuhusiana na yeye, wangapi, nini sababu ya kukaa hapa tukapiga naye story na kuyafahamu mengi kuhusiana na yeye. Endelea kuiangalia Dose. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Okay, kwa ambaye anatuangalia kwa faida yake, anamwangalia nani kwa ufupi?
Kwa faida ya anayetuangalia, jina langu naitwa Neema Masoud Kipanya, King Mama, wengine wananiita Covered but Still Hot au Mama Tarik.
Tukianza na hiyo King Mama. Kwa nini King Mama?
King Mama kwa sababu nadili na masuala ya dawa za asili, sawa? Na unapozungumzia dawa za asili, mimea ni kila kitu katika dunia, sawa? Ili tupate maji lazima kuwe kuna mimea, sawa? Ili tupate dawa lazima kuwe kuna mimea. Kwa hiyo mimea ni kila kitu kwenye maisha yetu.
Kabla tujafika kwenye mimea, turudi huku, bila shaka tunataka wafahamu hapa sasa kwenye maisha kwanza ya kawaida. Hapo unapozungumzia kama Neema Masoud Kipanya. Na Masoud Kipanya upo naye kwenye ndoa muda gani sasa hivi?
Huu unaenda mwaka wa 10. Ehe, kama sio 10, 9 10 hivi, yani tuseme ndo 2023 mwaka wa 10.
Nawe ni mke wake wangapi?
Kwani mimi ni mke wake wa pili.
Ana wake wangapi hiyo?
Ana wake wanne. Kwa hiyo nafasi zimejaa yani.
Kwa baada ya wewe kuwa mke wa pili akaolewa watatu, akaolewa na wanne.
Na
Kuna baadhi ya wanawake wengi, kuna mtu anasema kwamba mimi mume wangu akioa ni bora aniache, au mwingine anakwambia mimi siwezi ukewenza. Labda wewe umewezaje? Uko na mume wako miaka 10 lakini kaoa mke watatu, kaoa na wanne, bado upo.
ndio. Okay, kwanza mimi mtu ambaye anasema mimi siwezi ukewenza, alafu mwanamume wake unakuta ana mwanamke, ana mwanamke, ana mwanamke. Ukute pale pale mtaani mwanamume wake anatembea hata na wanawake watano, sawa, alafu anakuambia bado siwezi ukewenza. Kwenye ukewenza unajua kabisa mume wangu kama hayupo kwangu yuko kwa fulani, kama hayupo kwa fulani yuko kwa fulani, kama hayupo kwa fulani yuko kwa fulani. Umeona? Yaani kwamba unajua kwamba ni kitu ambacho Mwenyezi Mungu amekiruhusu kwa hekima yake. Umenielewa? Kwa ajili ya kuepusha ile mwanamume kuwa na wanawake wengi zaidi, umeona? Kwa sababu wanaume wanapenda wanawake wengi. Umeona? Kwa hiyo mwanamke ambaye hapendi ukewenza, mimi namshangaa kwa sababu hupendi ukewenza, alafu unatoka unaenda kwenye mahusiano ya mtu ambaye ana wanawake hata 6. Umeona eh?
Tupe historia labda kipindi ambacho wewe ndo uko mke wa pili, Masoud anataka kuoa tena watatu. Alikuaga ama alikuomba ruhusa ama ulisikia ama uliona ama ilikuwaje hiyo?
Akati anaoa mke wa tatu, kusema ukweli Masoud au mume wangu sio mtu wa kuzungumza zungumza, umeelewa? Na kwa mwanamume yoyote yule, kwa sababu anajua kwamba tukiangalia hata enzi za mitume kwamba kutoa, yani kuomba sio lazima uombe ruksa, unatoa taarifa. Umeelewa? Na taarifa unaweza ukaitoa baada ya kuoa, kabla ya kuoa, umeelewa? Ehe, vyovyote vile. Kwa hiyo mwanamke uridhie usiridhie ni sawa. Kwa hiyo mimi wakati anaingia mke wa tatu sikufahamu, umeelewa? Ehe, anaingia mke mwingine sikufahamu, lakini yote kwa yote najua kwamba ni ruksa kwa mwanamume kuoa wake wangapi? Wanne. Kwa hiyo hainisumbui.
Ulipata taarifa wapi ukajua sasa kuna watatu na wanne?
Labda kwa taarifa ya mke wa tatu ni yeye mwenyewe aliniambia. Lakini baada ya muda kidogo kupita.
Kama mwanamke na uko na mume ukaona tena watatu wanne, ulijisikia vipi?
Mimi nilijisikia fresh kwa sababu mimi mwenyewe nyota mimi nishawahi kutembea na mwanamume wa mtu. Kwa hiyo sasa nione vipi? Ni kawaida tu.
Na wakati wewe unakuja kuolewa, wakati wa kwanza yupo, wewe unakuwa wa pili, ilikuwaje hii nayo? Na ulikubali vipi kwamba anaingia kwenye ndoa ya tayari huyu ni mume wa mtu lakini pia anaingia kwa wa pili?
Mimi nilikuwa na adabu zangu sana sana kwa sababu nilikuwa najua kwamba huyu mkubwa na inawezekana ikawa hajui kama mimi naingia, kwa lazima niwe na heshima zangu, sitaki kuwa na matashtiti, yani kustay in a low key.
Wakati wewe unakuja kuchumbiwa ama kupoa process kwamba unataka kuolewa na kuwa mke wa pili, ilikuwaje na ulipokea vipi kwamba anaingia kwenye ndoa ambayo tayari huyu ni mume wa mtu na ana mke wake?
Kwanza niseme kwamba mimi nilikuwa naingia kwenye ndoa Yani niwe muwazi, mimi sipendi kusema uongo uongo kwa sababu uongo sio kitu kizuri. Mimi wakati naingia kwenye ndoa, yani mimi nipo kwenye ndoa, huwezi amini, kuna muda nasahau kama kuna wanawake wengine, umeelewa? Kwa hiyo hata wakati naingia mimi sikuangalia kama kuna mwanamke mwingine, umeelewa? Nilikuwa na play part yangu mimi kama mimi. Umenifahamu kwamba okay kuna mwingine yupo, kwa hiyo nilikuwa namheshimu, sawa? Sikuwa nataka ajue kwamba mimi nipo, yani sikuwa na kile kiherehere cha kutaka lazima ajue kwamba mimi nipo. Ehe, kwa sababu nilikuwa najua naweza nikamuumiza huyu mtu. Unajua sisi wanawake tunapitia vitu vingi sana, umeona? Hakuna mwanamke ambaye anapenda mwanamume wake awe na mwanamke. Umenielewa? Naomba unielewe sawa sawa. Hakuna mwanamke anayependa mwanamume wake awe na nini? Na mwanamke, sawa? Na hakuna mwanamke ambaye hapendi kuolewa. Jamani, hakuna mwanamke ambaye hapendi kuolewa. Mimi nilikuwa napenda kuolewa nyinyi. Alafu niliposikia naolewa na Masoud Kipanya nika we Masoud we. We, yani mimi ndo naolewa na Masoud Kipanya. We. Ah! Yani ni ndoto ya kila mwanamke kusema ule ukweli. Sawa? Ehe, kwa lakini mimi nilihakikisha yule dada hajui. Ehe, hata alipokuja kujua nilijitahidi kuwa mpole, umenielewa? Ehe, kwa sababu mwisho wa siku dini yetu inaruhusu na sio dhambi mwanamume wako kwenda kuoa hasa akiwa ni Muislamu. Umeona? Ehe. Na ninachomshukuru alifungua milango kwa ajili ya wengine, na mimi pia sina haja ya kukasirika eti mwanamume wangu ameongeza mwanamke au nini, kama ulivyoniuliza kwamba sijui mwanamume wako alikwambia kati anaoa mwingine. Hakumwambia wa kwanza, kwa nini aniambie mimi? Kwa sababu anajua nitaumia. Umenielewa?
Nani mke mwenzako yupi ambaye kidogo mna mawasiliano, mna chat, labda hata mnazungumza?
Nirudi pale pale. Kuna muda huwaga sijui kama kuna mwingine. Mimi na play part yangu. Mimi kama King Mama nahakikisha akiwa kwangu yuko na mimi. Kwa hiyo kama wakati mwingine nikitukia kwenye masuala ya dini, sawa, unajua kama kuna wenzangu, lakini nahakikisha mimi nikiwa naye yeye, niko naye yeye. Kwa hiyo sina haja ya kuwa na mawasiliano na mtu mwingine, kwa sababu hakuna kusafiana nia katika ukewenza. Hata tukiangalia katika hadithi Bwana Mtume wake zake, sawa, walikuwa hawaelewani, wanagombana. Kwa nini wanagombana? Kushia mwanamume.
Ushawahi kugombana labda na mke mwenzako labda au ngumi kuna siku yoyote?
Sitarajii. Sitarajii.
Swala la wengi wanajiuliza, wewe unaelimisha wanawake, sawa, sijui mume wako atatulia hatoki, lakini watu wanajiuliza hapo hapo, kwa nini wewe kama unafanya hayo mambo ya kuwafundisha watu, kwa nini mume wako kawa mke wa tatu na wa nne hajatulia na wewe?
Yeah. Hapo ndo napapenda. Mimi huwezi amini, Nyota Sale, mimi hakuna siku ambayo nimemuelimisha mwanamke nikamwambia kwamba eti dawa itamtuliza mume wako. Umenielewa? Dawa za kumtuliza mwanamume zipo na kuhakikishia zipo. Lakini mimi sijaweza kufanya vile kwa sababu najua hii ni dhima. Umenielewa? Na dawa zetu sisi hutaki kufanya ubaya, ukifanya ubaya unakurudia moja kwa moja. Mimi nifanye ubaya, mwanamke mwingine asiingie. Mbona mimi sikufanya ubaya nikaingia? Umenielewa? Sikufanyia ubaya nini nikaingia. Kwa hiyo naelimisha mwanamke kuwa na upendo na mwanamke mwenzio. Umenielewa? Hata kama mume wako ataoa wake wangapi, lakini nafasi yako itabaki pale pale. Haiwezi kuondoka kwa sababu Mwenyezi Mungu ndo aliyeandika ile nini, ile riziki yako. Utafosi mwingine asiingie. Haya, huyu kama aliandikiwa na yeye apate kula pale. Kwa sababu ndoa mashallah unapata riziki. Umeelewa? Ehe, ukiwa na mwanamme hata akukuamsha asubuhi akakwambia bwana asalamu alaykum, emswali kwanza, unamshukuru Mwenyezi Mungu. Na sisi mume wetu mashallah anakusisitizeni katika ibada, anakufanya nini? Haya, zile neema zote nizipate peke yangu, kama jina langu of course na neema zangu, lakini sitakiwi kuwabania wengine, na hiyo ndio sababu kubwa. Lakini asikwambie mtu dawa zipo na watu wanafanya wanafanikiwa, lakini mimi sijafanya kwa sababu hiyo. Yeah.
Ukiamua kwamba nafanya hii dawa ya kumtuliza mume wangu nibaki mwenyewe, inawezekana?
Inawezekana, lakini siwezi kufanya.
Ulishawahi kujuta ukasema kwamba najuta kuolewa kwenye na Masoud Kipanya, au najuta kuolewa kwenye ndoa hii yenye wake wengi, bora nitoke nibaki mwenyewe?
Kwa muda mwingi ambao unafikiria niko peke yangu, sijawahi kujutia kusema kweli, na wala sitarajii kujutia eti nitoke. Ah, we stoki.
Ulisema kwamba unatibu dawa kuhusiana na mimea, upepo, si ndio? Ni dawa gani na dawa gani na dawa gani ambazo sana wewe huwaga unawatibia watu?
Okay, mimi nina dawa ninazozifahamu ni dawa za magonjwa ya wanawake, Sawa, magonjwa yote ya wanawake. Umeona, kasoro kansa, kasoro masuala ya pressure na nini, lakini magonjwa mengine ya wanawake sijui kaswende, gono, kisonono, PID, UTI, yani yale magonjwa yanayotokana na masuala mazima ya mahusiano, umenielewa? Yapo, lakini pia na dawa za kwa ajili ya mwili wako kuonekana. Umenielewa? Yaani wewe upite sehemu uonekane, usalimiwe, kwa sababu watu wana shida, wanapata mazonge mengi sana huku mitaani. Unakuta mtu mzuri lakini hasalimiwi barabarani, sawa? Hana mahusiano ya kueleweka. Umeona? Haya, umekutana na mwanamke mwingine mjanja, kaishamshika mwanamume wake, hupati nafasi ya kuonana na mtu yoyote yule. Hiyo ni shida. Umeona? Na ambapo hawezi kushuka Mwenyezi Mungu mbuu, nyota nimekuja kukusaidia. Hapana. Hawezi kushuka mtu paa, nimekuja kukusaidia. Hapana. Mungu anatumia watu na anatumia mimea. Na mimea hiyo utaijua vipi kama ni tiba? Kupitia sisi watu ambao Mwenyezi Mungu ametujalia kujua dawa mbalimbali.
Kuna hiki kitu pia watu wanasema kwamba mwanamke kulala na wanaume wengi anapata gundo, anapata mikosi. Hivi kuna dawa ambayo labda anaweza katulizwa mwanamke atulie tu na mwanaume mmoja, ama kuna dawa ambayo tayari mwanamke ameshapata mikosi ama gundu akaweza kutoka na hilo gundu?
Yaani swala la mikosi kwa mwanamke kulala na wanaume wengi ni swala zito na kubwa sana, limeenea sana. Unajua jasho, sawa? Jasho ni kitu kibaya sana. Na sio tu kwa mwanamume, hata kwa kuvalia na nguo wanawake tunapenda. King Mama, kuna ile nguo yako nimeiona kwenye nini sijui, nilikuwa naiomba, unaichukua. Hujui mimi jasho langu lina mikosi au vipi. Na kwa mwanamume pia. Umeelewa? Sasa yale mamikosi yale ndio yanakuwa yamekuandama kiasi kwamba wewe unakosa hata vile vitu vya msingi. Unajikuta wewe mwisho wa siku huwezi kukosa riziki kwa sababu Mwenyezi Mungu anagawa riziki mpaka kwa ndege. Umeona, utapata mlo walau mmoja, lakini au utakula kwa tabu, yani unahangaikia sana kwa sababu ya yale mamijasho ya mikosi kutoka kwa wanaume, marafiki, umeona, na watu ambao wana nini wanatuzunguka. Kwa hiyo basi, kwa wale ambao wana mikosi ya namna hiyo, dawa zake zipo. Kwa mfano mimi na dawa hiyo inaitwa bundu. Sale nyota, nikikwambia hilo bundu, bundu sio mchezo. Yaani bundu hata kama ulikuwa usalimiwi, mtu kakununia bila sababu anakusemesha. Sijui unajua zile nyumba za kupanga, maneno maneno, wewe ndio unachukiwa, maskini Mungu Allah kakujalia neema za Allah. Ukipita unaonekana. Alafu hupati hata shilingi 100, unajiuliza mimi na matatizo gani? Alafu kutana na mtu hana chochote, lakini yule ni balaa, kipita lazima aonekane, watu lazima wajiulize yule nani yule? Umenielewa? Zipo dawa. Na haufanyi kitu chochote kile kibaya, wewe ni swala lako ni kuoga. Umeoga umemaliza. Kwa hiyo yale mamikosi yanaondoka, nafsi yako kwanza inatulia. Unajua mwanamke anapohangaika bwana, anahangaika kwa sababu anataka utulivu, anataka sehemu ya kutulia. Umenielewa? Mwanamke anahangaika, anataka nipate sehemu fulani pale, ni relax. Lakini unakuta hapati ile sehemu ya kwenda kutulia. Kwa nini hapati? Unakuta kuna majini, umeona? Majini, wengine wanasema majini mahaba, majini mahaba, wakati mwingine huna mahusiano ya kueleweka, lazima upate majini mahaba. Umeona? Sijui unakuta una mikosi, sijui hasad, vijicho, umepita mwenyewe na nguo yako nzuri, mimi hata hajapendeza anajishaua, ujishaui chochote. Ila tu Mwenyezi Mungu akuumba, mashallah umependeza. Mtu anakuchukia, zile hasadi zinakupata, ule muonekano wako mzuri wote unafifia. Ufanye nini? Tunaomba dua Mwenyezi Mungu atuepushe na hasad, sawa? Hasidi hiza hasada. Hasid idha hasada. Hapo kukosea vipi? Hasidi idha hasada. Kwa hiyo pale hasidi anapohusudi, na maana mahasidi wapo. Kwa hiyo umepata hasad za mahasidi, Mwenyezi Mungu namna ya kutuongoa ndio hivyo. Kuna namna ambavyo unaweza kutumia Qur'an kujiondoa na matatizo, lakini pia kuna miti ambayo ndio Mwenyezi Mungu ameitengeneza au ameiumba. Mwenyezi Mungu kaumba mimea, sawa? Unakoga au dawa, unakoga, unakaa sawa, au fanya jambo lolote lile baya, au mkusudii mtu ubaya, unakuwa wewe kama wewe na neema zake Mwenyezi Mungu zinakuwa zimekuzunguka.
Mimi naamini mpo wengi lakini wanne, lakini bila shaka kuna kitu nakifanya uonekane wewe ni mbora zaidi, sawa, ama uonekane wewe yani usichokwe, ama kuna kitu kingine ambacho unakifanya yani mume wako asikuchoke pia akuone kila siku Bi Neema yeye ni mpya.
Kwanza kabisa mimi nafikiri kuwa na hekima tu, umeona? Yaani mazonge katika mahusiano yapo mpaka miaka hii tuliofikisha sasa hivi, lazima mtakwazana. Hata vikombe kwenye kabati wanasema vinagongana, ingawa mimi sijai kuviona vikigongana, lakini yani tuseme kwamba yani kiubinadamu kwamba mambo ya kukwazana yapo, sawa?
Kitu ambacho mimi naweza nikasema kwamba hekima, sawa? Hekima na kumheshimu mwanamme kunaweza kukamfanya mwanamme wako asitamani kutoka. Ehe, yani hekima yako tu. Alafu jambo jingine ni kumshtakia Mwenyezi Mungu. Hata unapokuwa na matatizo sana, mshtakie Mwenyezi Mungu. Umenielewa? Ehe, ile itamfanya mwanamume wako akupende na akuheshimu zaidi. Kuoga pia. Kuoga, si unaoga mimea ambayo Mwenyezi Mungu amekupa ili akuepushe na hasad. Kuna wanawake wengi hawana ndoa, wanakupiga vita. Wewe mwanamume wako anatongoza, anafanya nini? Jamani, ni mwanamume, mshasema mwanamume wangu ni mwanamume.
Ushalitoa maneno yao kwamba mwanaume wako anatongoza sana.
Comments ni nyingi sana. Comments ni nyingi sana. Mwanamume wako bado anatongoza. Sasa asipotongoza, utatongozwa na nani wewe? Uanze kulalamika, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona sitongozwi? Wanaume wanaotongozwa ndo hao wenye sisi wake zao. Ehe.
Na akirudi nyumbani Masoud unamwambia kwamba bwana comment ni hizi nyingi, malalamiko ni
Simwambii kwa sababu ni mtu ambaye anaweza akapita kwenye page labda akaona akafanya nini, lakini mtu ambaye sisi hatujali, umenielewa? Yaani hatujali. Hata kama anatongoza. Sasa kwa mfano angekuwa hatongozi angenipata.
ana kawaida labda sikukuu ama kutoka tu akawakutanisha nyote wanne sehemu moja.
Sidhani kama ni jambo la busara.
Na ikitokea wewe uko tayari?
Mimi nina kazi wewe. Huwezi amini, nina kazi nyingi sana.
Kama kuna mmoja akataka tu awe na ukaribu na wewe sana, yani muwe washikaji, nafasi ipo.
Mi mkorofi, wananiona mkorofi, kwa hiyo hawawezi. Unajua msema kweli mpenzi wa Mungu. Unaweza ukanifanyia jambo nikwambia wewe sitaki, ukaniona mbaya. Alafu ukanishtakia kwa mume akanichukia. Mimi sitaki kuchukiwa na mume wangu wenzangu.
Kwa raha ya ukenza mwe kidogo mna vita vita mpatana.
Yaani sio vita, raha ukiwenza wewe kaa kwako mimi nikae kwangu, sawa, hakuna kuwasiliana, hakuna nini, hapo mtaishi. Kila mtu anapambana namna fulani mwanamume wake akaa, yani mwanamume wetu. Kwa hiyo lakini kwangu ni wa kwangu, akiwa nje wa kwetu.
Kwa hiyo mpango wa kupatana na mke mwenzio sawa.
Awe sina mpango huo jamani, mimi mwenzenu mimi sipendi unafiki. Unafiki sipendi. Tunapatana tunaongea nini?
Okay. Sasa turudi kwenye mimea sasa. Tumelizungumzia bundo. Haya, kuna nini kingine ambacho kinapatikana huko?
Vitu ni vingi sana. Kuna bondo, kuna mixi. Mixi ni mchanganyiko wa mimea kama 7. Inakufanya ujiamini, uwe na confidence, unaelewa? Hata ukiongea mwenyewe hauyumbishi, umeelewa? Ukipita sehemu kuna watu hawapati, yani mtu anafanya kazi miaka yote lakini hapati hata promotion, maskini na Mungu. Kila siku yuko pale pale, hata bosi wako akuangalie. Akiangalia anakuona kama mbuzi meme nini. Umeona? Kwa hiyo hizo mix ukioga maskini ya Mungu unakaa sawa. Allah sio mchoyo, Allah anatoa riziki kwa kila mtu. Kwa hiyo ukioga Allah anakufanyia wepesi hivyo. Lakini kubwa kuliko yote kuna dawa hiyo konki ya UTI, PID, sijui masuala ya uzazi, yani inaitwa King Mama Mizizi. Na kuna wenzetu sisi tuna madeni, mtu una madeni yamekuandama mpaka uelewi, hata kulala usiku ulali, tumieni Mama T. King Mama T hiyo ni kiboko.
Hiyo anakudai anakusahau.
Umeiona? Unajua ile watu wameshindwa kunielewa, sawa? Naona wadai, yani wanaodai wengi wamekuja yani na moto. Haiwezekani ukawapa watu dawa namna hiyo. Dawa ipo na inaitwa mkirita, na watajia ili wapate kuijua. Lakini namna ya kuitumia tena hapo ni namna nyingine, lakini inaitwa mkirita. Huo mkirita unamkirita mtu anayekudai. Ehe, mimi fulani ananidai kila siku asubuhi mapema mtu, oya, hela yangu, utafikiri sijui jamani kama nadaiwa. Ehe, lakini ukimkirita huyo mtu hakikisha kwamba unalipa pesa yake, kwa sababu ukifa dhima ni juu yako. Ehe, dawa ya deni kulipa, sawa, lakini unadaiwa kupita kiasi na dhamira yako, au mwingine anakupa shilingi 3,000 tu, sawa, lakini anadaiwa kama amekupa milioni 30, yani mpaka anadhalilisha utu wake. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anaona huyu mtu kwa nini anadhalilika kwa sababu ya shilingi 3,000? Na mimi ndo nimesababisha huyu mtu akamkopa, na ndio maana ile dawa ikawepo. Ehe, kwa sababu unapoenda kukopa mpaka ukapata, Allah ameruhusu.
Kwa hiyo ukimkirita mdeni wako anakuwa anakusahau kwenye deni ama anakuja anakudai kistaarabu.
Anakudai kistaarabu, anaweza akakata miezi miwili mitatu. Sasa wewe ndo unajishtukia. King Mama ananidai eh? Okay, natakiwa kumlipa. Unajikuta tu unatuma message, bana, ile hela yako usijali, nitakupa, mambo hayajakaa sawa.
Tumelizungumzia bundo, mkirita, mix na nini kingine ambacho kipo?
Ndo tumesema King Mama T kwa ajili ya hormone imbalance, Kupevusha mayai, alafu kitu kingine ni kupata usingizi na hamu ya tendo. Jamani wanawake nyinyi, sisi hatuna hamu. Hamu zinakata, tuna madeni. Na hivi ndo mkilita hatuujui. Basi yale madeni na kukosesha raha, hata ushikwe wapi mama, huna hamu, hufiki. Lakini King Mama T inakusaidia kupata hamu na kufika pale kwenye ule mlima wa Uluguru.
Okay, kingine cha kuongezea kwenye masuala yetu hayo, kipi ambacho unakiongezea?
Cha kuongezea mimi na huwa napenda kuongezea upendo. Upendo bwana ni kila kitu kwenye haya maisha. Haijalishi mwanamume wako anafanya nini, haijalishi umezungukwa na watu wangapi, haijalishi shoga yako kakufanyia nini, haijalishi mama yako anakuchukia, haijalishi marafiki zako wamekutenga. Jambo kubwa kuliko yote ni upendo. Ukiwa na upendo huwezi kumroga mwenzio, sawa? Ukiwa na upendo huwezi kumwambia mwenzio atoke, ubaki na mwanamume peke yako. Ubaki na mwanamume peke yako wewe nani? Wengine tutakula polisi. Sawa? Ukiwa na upendo huwezi kumhusudu mtoto wa mwenzio. Umeona? Ukiwa na upendo huwezi kumkopa mtu ukashindwa kumlipa. Kwa hiyo tupendane. Hilo ndio swala kubwa kabisa kuliko yote.
Unawahusia nini au unawaambia nini wale ambao wana wake za wao lakini wana force kupendana, yani kwamba wao ni kama ndugu?
Nyie hakunaga huo ndugu. Acheni unafiki. Mungu hapendi. Mungu hapendi unafiki. Acheni unafiki, hakunaga undugu. Kama wewe umfeel mtu umfeel, show her kwamba I don't feel you darling. Sawa? Ishi maisha yako, hauwezi kupungua popote. Hakuna sehemu ambayo tumelazimishwa kwamba ukiwa na mke mwenzio umpende. Mheshimu, heshimu kwamba wewe ni mwanamke wa mume wako, kwa sababu nimezungumzia swala la heshima, sawa? Wewe unamheshimu mume wako, utaheshimu na kile ambacho anakimiliki nani? Mume wako. Hilo ni sawa na, yani ni sawa na, yani ukimheshimu mtu huwezi kumfanyia kitu kibaya, sawa? Huwezi kumfanyia unafiki. Umenielewa? Mimi kama nakuheshimu siwezi kuja kukwambia, nakwambia yani wewe mimi nakupenda, utaniona tu nimekaa kimya, sikutukani, sikusemeshi, sifanye nini, lakini heshima yangu iko pale pale.
Kama mfano ikatokea yani Masoud akapunguza mmoja alafu tena akataka kuongeza tena mwingine, unaruhusu?
Ruksa babake. Aoe baba, tuheshimiane, tuishi. Unajua kuna wanawake wengine wanakuja na riski. Mimi nikikwambia alipoongezeka mke wa tatu, alipoongezeka mke wa nne, alhamdulillah rabbil alamin. You guys know me as King Mama, Mama Tariki, mke wa Masoud Kipanya, kwa sababu ya zile neema ambazo Allah amezileta katika nini, katika ndoa yetu. Wallahi alhamdulillah. Akiongeza mwingine aje ruksa.
Hivi ulishiriki kwenye kutengeneza lile gari?
Sijashiriki mimi, akili sina, lakini akati ana nini, anaanza anza, sawa, nilikuwa naona anachola. Alafu kuna kitu hicho kingine kikubwa sana, kitabu kinaitwa Vipande 26 vya Keki. Tusikiongelee sana, lakini hicho ndo kila kitu mashallah vya keki, yani cha kwake, yani kitabu kimoja unaweza ukatamani ule vile vipande vya keki vilivyochorwa.
Vipande 26 vya keki cha kwake hiko. Na wewe umeshiriki pia kwenye vipande hivyo 20 na ngapi vya keki?
Nimeshiriki kwenye kusoma kile kitabu, lakini pia si unajua ni pishi liko limepikwa ndani, lazima uonje. Yaani nimeonja, iko natamani, yani natamani kila mtu akijue. Ehe.
Hivi Masoud akiwa yupo nyumbani kwako, yani sikio ndo zamu yako, bwaga anapenda nini sana yani labda huwa anafanya nini yani sana sana akiwa nyumbani?
Akiwa nyumbani ni baba fulani ambaye ni mchangamfu, ni baba, napenda niseme ni baba kwa sababu ni baba wa watoto, si ndio? Ni baba mchangamfu na ni mume ambaye anapenda utani, umenielewa? Yaani ni hivyo, nisimsifie sana bwana atapata kichwa.
Anakusupport kwa asilimia ngapi kwenye harakati zako hizi?
Wallahi ladhimu, Allah karimu, alhamdulillah, ananisapoti kwa asilimia 1000. 1000. Naweza nikasema hivyo, nikatembea barabarani, yani there is no King Mama products kama hayuko Masoud. Sawa, kwa sababu mimi nakuwa King Mama kwa sababu yeye aliona kwamba oya, unajua dawa sana bwana mshikaji wangu. Unajua unaweza ukatengeneza pesa. Hivyo yani. Kwa hiyo asilimia 100.
Kuna mtu anataka aje aone Mkirikita, upate bundu. Unapatikana wapi? Namba za simu, labda account ya Instagram unapatikana vipi?
Okay, ambaye unatamani kuja upate bundo, mix, mkirita, King Mama T, King Mama Mizizi na dawa zingine nyingine nyingi, au unataka kuja tupige story, napatikana Bagamoyo, ofisi yetu ipo Ukuni karibu na mahakama ya wilaya, na jina langu la Instagram ni Covered but Still Hot.
Covered but still hot.
Yes.
Mimi nikushukuru kwa muda wako. Kuna ambacho tumekizungumza hatujakiongelea, ambacho tumetamani tukizungumza hatujakiongelea.
Hapa tumemaliza kila kitu, maana tukianza kuongea tutamaliza.
Bila shaka tumewafahamu mengi kuhusiana kwenye masuala kwanza ya ukewenza. Ametuambia King Mama kwamba hakuna wakewenza ambao wanapatana, ni uongo na unafiki, lakini pia kwa wale ambao wadaiwa sugu, mkirikita upo kwa ajili ya kumzuia ambaye anakudai, lakini pia kuna bundu unaambua ile kwa ajili ya mvuto, lakini kuna mizizi mix inaitwa hiyo, lakini pia kuna
King Mama T.
King Mama T, kwa wale wanawake ambao
Ambao hawana hamu, jamani, hamna hamu, hamna hamu. King Mama T ni kitu ambacho cha kukipata. Wengi tunaigiza mtu, oh, una lolote nini? Kunywa King Mama T, kunywa King Mama.
Basi Instagram yake ameitaja, namba zake za simu na wapi ambapo anapatikana, unaweza ukamtafuta ukakutana naye, anakuambia hata kama kupiga story akakuelekeza mambo, basi huduma hiyo pia anaitoa. Mimi naitwa Saleh Bona, hii ni Dozi ya Bonatv. Usisahau kulike, kusubscribe na kucomment, uwe wa kwanza kupata mengi ambayo tunakuwekea kwenye channel. Dose.